Team. Nakala ya kwanza nitaomba Mheshimiwa Rais amkabidhi CJ.
Naam, bila shaka mtazamaji, huu hapo ni uzinduzi wa ripoti ya haki mtazamaji, ambayo imezinduliwa tayari na Rais William Samoei Arap Ruto hapa jijini Nairobi. Bila shaka ripoti ya haki mtazamaji, taarifa zaidi itakuwa ni hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za NTV jioni. Hujambo na karibu sana kwenye taarifa za NTV Sasa. Mikononi mwangu ni zawadi na bila shaka imetoka kwa Kalash International Awards 2022 mtazamaji, na hii imepewa kituo cha NTV kama kituo halisi mwaka 2022, bila shaka kwa juhudi ambazo tunaweka kukuletea habari za kina za kuaminika na vile vile habari fasaha pamoja na vipindi ambavyo vinakufaa wewe mtazamaji katika matumizi yako. Bila shaka zidi kutazama NTV. Hii ni zawadi ambayo bila shaka ina maana sana kwetu sisi na kwako wewe mtazamaji, kwa ajili ya kujiunga nasi, kwa ajili ya kusimama nasi. Tunasema ni asante sana kwako wewe mtazamaji wetu kwa ajili ya mambo kama haya. Mie kwa jina Nicholas Wambua nitakuwa naishika hivi hadi tamati. Manake kuna wengi ambao bado hawajajiunga nasi, wakijiunga nasi watapata tuko hapa. Bila shaka karibu sana kwenye taarifa za NTV Sasa hivi kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7 mtazamaji, nitakuwa nakuletea taarifa kutoka pembe mbalimbali za taifa pamoja na wanahabari wenza ambao wanazifuatilia taarifa hiyo kutoka sehemu waliko. Ila kwanza kabisa, hebu tuangazie baadhi ya mambo ambayo tunayapa kipaumbele kwa siku ya leo. Asubuhi ya leo tumeanza na taarifa ambapo ni kuhusiana na makamishina hawa wa tume ya IEBC the Cherera 4 mtazamaji, ambao wamekuwa wakiandama. Kumbuka kwamba kumekuwa na njama kutoka kwa kamati ya bunge kuhusu sheria mtazamaji, ambapo wamekuwa wakihojiwa kuhusiana na juhudi za kuondoa makamishina hawa wanne wanaoongozwa na aliyekuwa mwenyekiti sasa ambaye ni Juliana Cherera. Asubuhi ya leo ameandika barua ya kujiuzulu kutoka wadhifa wake kama naibu mwenyekiti pamoja na kamishna wa tume ya IEBC. Kumbuka kwamba siku mbili ambazo zimepita, Bwana Nyang'aya ambaye amekuwa pia kamishna na amekuwa akiandamwa kati ya wale wanne, vile vile alitoa barua yake ya kujiuzulu katika wadhifa wake. Vile vile kumbuka kwamba huu ndio mdahalo wetu mkuu kwa siku ya leo, pale ambapo Azimio la Umoja wa Kenya wamepanga maandamano, lakini kumbuka kwamba chama cha Jubilee na KANU wamejiondoa katika mpango huu wa maandamano. Tutakuwa tunaangazia kwa kina zaidi swala hili. Jambo lingine ambalo tunaliangazia ni kongamano la KEPSHA ambalo linafanyika katika kaunti ya Mombasa. Hawa ndio walimu wakuu ambao wanakongamana katika kaunti ya Mombasa. Hili ni kongamano la 18 mtazamaji. Nitakuwa nakupa mengi zaidi naye mwanahabari mwenza Kevin Mutai ambaye anafuatilia hii taarifa kwa kina zaidi, hasa mambo ya CBC tunatarajia kwamba yatakuwa anazungumza katika mkutano huu, hasa wakati ambapo sasa inakuwa kwamba grade ya 7, 8 na 9 itakuwa nazalia ama watakuwa nasalia katika shule za msingi, sio shule za upili mtazamaji. Kwa hivyo salia, tutakuwa nakupa haya kwa kina zaidi. Mkutano wa Kenya Kwanza, hawa ni wabunge wa Kenya Kwanza ambao wanakongamana hapa jijini Nairobi mtazamaji, bila shaka kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusu wabunge hawa pamoja na muungano wa Kenya Kwanza. Taarifa hii mwenzangu Kennedy Muriithi anazidi kuifuatilia zaidi, atakuwa nakupa kwa kina zaidi mwendo wa saa 1 akufahamishe mambo gani ambayo wameyazungumzia hawa wabunge wa Kenya Kwanza, muungano wa serikali. Bila shaka natufahamishe wamesema nini katika mkutano wao. Na la mwisho ambalo tunalipa kipaumbele leo ni juhudi za amani. Hapa ni tunazungumzia taifa la DR Congo ambapo kumekuwa na juhudi za mataifa ambayo ni Afrika Mashariki pamoja na ukanda wa kati wakizungumzia swala la amani mtazamaji. Na vile vile basi mataifa hayo ikiwemo Kenya imetuma majeshi ya Kenya kuelekea kule DR Congo kudumisha amani. Kumbuka kwamba viongozi hawa wamekuwa wakikutana kuzungumzia amani katika taifa la DR Congo. Hii ni taarifa ambayo vile vile tunaipa kipaumbele mtazamaji. Hapo baadaye tutakuwa na kupasha na kukupa tena kwa kina zaidi taarifa hii kukufahamisha wanasemaje, manake kuna taarifa ambayo nafaa kuitoa hapo baadaye kuhusiana na juhudi za amani katika taifa la DR Congo mtazamaji. Hivyo basi ungana nasi kuanzia sasa hadi tamati. Nitakuwa nakupa taarifa zaidi hizo na nyinginezo ambazo tunaziandaa kutoka nyanjani pamoja na kuungana na wanahabari wenza hasa kuanzia mwendo wa saa 7 katika taarifa za NTV adhuhuri. Na basi nikufahamishe kwamba leo tunazungumzia swala hili la IEBC mtazamaji, swala ambalo sasa makamishina wawili kati ya wale wanne ambao wanaandamwa tayari wamejiuzulu, akiwemo naibu mwenyekiti Bi Juliana Cherera. Hiyo ni taarifa ambayo tunaipa kipaumbele, pamoja na kwamba Azimio la Umoja wa Kenya Wamepanga maandamano ya amani kuanzia tarehe 7 mwezi huu, ambapo ni siku ya kesho kutwa kama sijakosea, na siku ya Jumatano. Naam, bila shaka watakuwa wanaandamana kuhusiana na kuwatetea hawa makamishna wanne. Hawa ndio ambao walienda kinyume na uamuzi wa wale watatu ambao ulimweka Rais William Ruto kileleni na kumtangaza kama mshindi wa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti. Na hivyo basi tutakuwa tunaliangazia swala hili kwa kina zaidi ndani ya studio. Naye meja mstaafu Mwithi Sami Peter ambaye bila shaka alikuwa meja katika jeshi la Kenya, jeshi tukufu la Kenya, na sasa hivi ni mchanganuzi wa masuala ya siasa pamoja na usalama. Tutaungana naye muda si mrefu kuzungumzia kwa kina zaidi hatua na mipango ambayo wameweka wana Azimio One Kenya kuandaa maandamano hapa jijini Nairobi na pembe zingine za Kenya. Vile vile tunaye Raphael Obonyo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibuni sana.
Asante sana.
Bila shaka ni mambo ambayo yanatugusa sisi kama Wakenya, mambo ambayo yanagusa Wakenya na ni sharti, ni lazima tuyazungumzie hapa kwenye NTV Sasa, ikiwa ni siku ya sera, siasa na uongozi. Karibuni tena.
Asante sana.
Bila shaka nitaanza nawe Raphael Obonyo na tuzungumzie swala hili sasa. Manake asubuhi ya leo Bi Juliana Cherera, naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC, vile vile kamishna na hawa makamishna wengine waasi wenzake wakaitwa jina kwa kutumia jina lake, the Cherera Four. Tayari Cherera mwenyewe amejiuzulu, sijui atapewa jina gani tena wale ambao wamesalia. Lakini pengine hebu nipe ishara yako ama hisia zako kuhusiana na swala hili. Wahisije kwamba makamishna wawili tayari wamejiuzulu? Je, ni busara kwao kufanya vile ama pengine wamekosea?
Shukran kwa kutualika hapa, na pia ningependa kusema kwamba tunafurahi kwamba NTV imepata tuzo kama stesheni ambayo kituo halisi, so tunafurahi kuwa hapa.
Naam. Bila shaka.
Kuhusu swala la Cherera 4 wanavyoitwa, ni kwamba tumekuwa na uchaguzi na kumekuwa na utatanishi sana, na watu wameenda mpaka kotini, lakini pale kotini ikaonekana, koti ikaamua, koti kuu Supreme Court ikaamua kwamba basi ilivyoamuliwa na tume la uchaguzi basi ndivyo hivyo.
Naam.
Lakini wakati ule tuliona pia wale makomishna wanne hawakukubaliana na uamuzi wa mwenyekiti wa tume, na hapo ndipo tulifikia sasa.
Naam.
So sheria inaipa bunge jukumu la ku receive ile petition na kuangalia kama kuna shida yoyote, na basi iwe baada ya uamuzi wa koti, kuna wale walisema tunataka uchunguzi zaidi kupitia kwa bunge, na bunge ikafanya kupitia kamati yake ikafanya tume, I mean jopo kusikiza ile kesi.
Naam.
Basi tuliona kwamba wale makomishna wanne hawakujiwasilisha pale, hawakufika pale, na hivyo bunge ikafanya wanavyohitaji kupendekeza kwamba ile ripoti kwa rais kusema kwamba wale watolewe, na rais basi kulingana na sheria abuni jopo la kuangalia hii kesi.
Naam. Naam.
Kuna umuhimu wa wale hii kesi kuendelea, I mean, kupitia kwa ile jopo tribunal, sababu itatusaidia kujua kwa nini wale makomishna wakukubaliana na mwenyekiti ama na wale komishna wengine watatu, kulikuwa na shida wapi.
Naam.
Itatusaidia kama Wakenya, kwa sababu mpaka sasa kuna wengi ambao pengine bado wanashuku ama wanahisi kana kwamba uchaguzi haukuwa wa ukweli na wa huru. Kwa hivyo hii tukiwa na tuseme jopo ambalo bunge na pia jopo itatusaidia kuelewa zaidi shida ilikuwa wapi.
Naam.
Lakini tukumbuke kwamba kwa sababu hawa tayari wamewasilisha kwamba wamejiuzulu, hiyo ni kumaanisha basi ile jopo haitapata nafasi ya kusikiza ile kesi, lakini bado lile jopo litapendekeza, litatoa mapendekezo kwa rais, na kitu ambacho kitafanyika ni kwamba kama wale wanne hawataridhika na pendekezo la lile jopo, wako na uhuru wa kwenda katika Supreme Court.
Barua za kujiuzulu.
Lakini kujiuzulu ni kusema kwamba hawana imani na mwelekeo ambao umechukuliwa kwa sababu pengine hawakubaliani na wale ambao wamewekwa pale kama katika jopo ama mambo mengine kama haya.
Bwana Obonyo, kabla nimhusishe Meja mstaafu Mwithi, pengine manake kamati ya bunge kuhusu sheria iliwaita mbele yake hawakujitokeza, na baadaye hapo wakaandika ripoti yao kwa bunge la taifa ambalo lilitoa pendekezo lao kwa rais, na rais akaamua kuunda lile jopo nadhani. Kwa hivyo basi, iwapo hawa si makamishna, manake hili jopo linafaa kuwahoji makamishna wa IEBC, na sasa wamejiuzulu, si makamishna, barua zao zikikubaliwa na mwenyekiti Wafula Chebukati pengine nadhani. Kwa hivyo hili jopo ambalo limeteuliwa na rais litakuwa na nafasi gani kutoa ripoti yao? Ripoti itakuwa inasema nini? Manake haijawahoji wale makamishna wala haijatoa mashahidi
Bila shaka nina uhakika kwamba jopo itawaalika rasmi na pengine
kama nani, manake si makamishna tena
wataalikwa kama makomishna waliokuwa waliostaafu.
waliostaafu.
Lakini tukumbuke kwamba lile jopo bado, kwa sababu tayari kuna jopo pale, na lile jopo kama kwa mfano inavyosemekana ni kwamba lile jopo ilikuwa ni njia moja ya kuwafanya wale komishna watolewe kwa ofisi.
Naam.
Bas kama hivyo ndivyo tuseme serikali iliyopo sasa ama rais alikuwa anataka basi wale makomishna watoke, basi tayari wamefaulu.
Naam.
Lakini kama ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tumefahamu zaidi kilichotokea ili kuhakikisha kwamba siku zijazo hatujarudi pale, basi hatutakuwa tumefaidika kwa vyovyote.
Aha.
Yeah.
Meja mstaafu Mwithi, pengine hisia zako kuhusiana na hawa makamishna, manake kumekuwa na tetesi hasa kutoka kwa upande wa upinzani kwamba ni kuwindwa kwa kisiasa kwa hawa makamishna wanne kwa sababu pengine hawakusimama upande ambao ulimuidhinisha Rais William Ruto. Hisia zako kuhusiana na hili na pengine kujiuzulu kwa hawa wawili tayari, Cherera na Nyang'aya?
Asante sana Bwana Nicholas. Kwanza nikushukuru kwa kutualika tena kuja hapa kuzungumzia swala nyeti sana ambalo linahusu taifa letu.
Karibu.
Wakati kama huu kuna malumbano mengi sana ya kisiasa baada ya kutoka kwa chaguzi ile ilikuwa na joto lingi sana, na mwenzangu Raphael hapa amezungumzia na akatoa taswira swafi kabisa ya kueleweka vile hali ilivyokuwa mpaka ikafika wakati tuliopo sasa.
Naam. Kweli.
Ametoa. Sitaki kurudia mambo aliyosema mwenzangu ili tusibanange wasaa, tuna mengi tutaongea.
Naam.
La mno kwanza ni washukuru kwa nyinyi pia kupata hii zawadi ya kalasha.
Asanteni kwenu pia, manake pia nyinyi ni watazamaji wetu.
Haya sasa, jambo lililoko ni kwamba kuachia pale Raphael alipozungumzia kwamba tukio hilo limefikia kwa tribunal.
Asanteni. Ehe. Naam.
Sitaki kurudi kule nyuma tena. Na kama vile tujuavyo kwamba tribunal ni sehemu moja ya judiciary yetu ya mahakama.
Naam.
Kwa hivyo swala hili hatufai sana kulizungumzia kwa muktadha kwamba liko mbele ya mahakama, tribunal ile, ushaona. Lakini napotaka kuongezea ni jambo moja kidogo sana ambalo wale wawili ambao pengine wao kulingana na uelewaji wangu hawajatoa ile taarifa ya kujiuzulu, na ile tribunal imetolewa na ruhusa yake rais wetu Daktari Ruto, na itaendelea.
Naam.
Na kwa kawaida tribunal haikuwa inalenga tu kuwaondoa pale ama kuwapa huru wakae, wana haki hawana haki. Ni kujaribu kutatua masuala mengine hibuka ambalo tukio hili likitokea katika uchaguzi mwingine utakaokuja, je, itachukuliwa vipi? Watatoa ushauri wao, watatoa ushauri kwa rais wetu, na nafikiri rais pia atatoa taarifa ile ripoti kwa umma. Tutaangalia mambo yalivyokuwa, lakini kwa sasa tuyaache vile vile tribunal idili na wale wawili ambao hawajafanya nini, lakini ikiwa watajiuzuru basi kibarua kitakuwa kizuri na tutakuwa na usalama mwingi. Tutakuwa tumejua sasa wale wamejiuzuru, hakuna malumbano mengi. Ikiwa yatatokea basi rais atapambana nayo kulingana na sababu yeye ndio kiongozi wa taifa letu. Kwa hivyo lile swala tuliwaachia wale jamaa walidadisi, walichunguze, walikunekune mpaka watoe hoja ambayo sisi tutaiangalia. Na ikiwa wale wahusika wote wa lile swala zima hawatakuwa wamekubaliana, basi kuna zile avenue zingine za kotini, za mahakama, watajaribu kuziangalia.
Naam.
Lakini mimi ningependelea kama mzee, kama senior citizen na mzee ambaye ameona mengi kuhusu taifa letu, kuhusu mambo ya usalama, wangalikuwa na hali ya subra, hali ya wasiweke mambo ya siasa ndani pale. Ingawaje Kenya tuna tabia, Bwana Nicholas, kila jambo tunalofanya sisi tunaweka mishale ya siasa pale ndani.
Yeah, kwa siasa.
Lisiwe ni swali la siasa, wacha wale waliopewa jukumu hili waangalie mambo haya, halafu watatujuza sisi. Wakitujuza tutakuwa na hisia zetu. Ikiwa kuna yule atalemewa na kutotosheka, hasa wale wahusika na wafuasi wake wa kisiasa, koti iko wazi, watakimbilia kule wapate haki yao.
Naam. Aha. Na pengine suala hili maana kama ulivyotaja Meja mstaafu ni kwamba kuna mwingilio wa siasa sana katika mambo ambayo vile vile na wakati mwingine hayafai kuingiwa na siasa. Lakini kwa sababu hawa ni wasimamizi wa bodi ambayo inashughulikia siasa IEBC, pengine wanahisi kwamba IEBC iko kwenye hatari ya mwingilio wa siasa hata katika chaguzi ambazo zinafuata, chaguzi ambazo tunazitarajia siku za usoni. Kuna kukosa independence.
Alan Nicholas, unanikumbusha jambo moja. Nilikuwa likizo kule Mombasa, nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Elijah Ibua. Tulisoma naye, tukawa mambo haya tunajaribu kuyajadili kupitisha muda.
Naam.
Akaniambia hivi hivyo ulivyosema kwamba shida sisi wa Kenya tulionayo, kila wakati jambo lolote tunalozungumzia la kuleta mambo mazuri ya taifa, tunaingiza chembe chembe za siasa pale ndani.
Naam.
Na haya ndiyo mambo yanatusumbua, na hasa wenye chembe chembe hizi ni hao wanasiasa. Wanasiasa hao hawana uzalendo wa utaifa katika uongozi wa nchi yetu. Naomba siku moja waelewe wanasiasa wetu ambao ni viongozi, na viongozi hawa wana uhuru wa kikatiba, katiba yetu ya 2010 ya kufanya mambo hayo, lakini kila jambo wao lazima waweke chembe chembe ya siasa bila kuacha zile idara husika zifanye kazi yao.
Naam. Naam. Ya siasa.
Mpaka ikawa sasa wewe kwa mfano uko kwa idara fulani Nicholas, sasa ukitaka kufanya mambo wanasiasa wako nyuma.
Naam.
Rafael, kweli si kweli? Wako nyuma. Basi hapo ndipo tunakosea msimamo wetu wa mambo yetu. Kama unaona mambo ya CBC wanaingiza siasa na ni masuala ya wanafunzi wetu.
Naam.
Basi wanasiasa ndivyo walivyo. Sijui ni lini tutaomba Mwenyezi Mungu Maulana haweze kutufikiria, hatujali hao wanasiasa watuelewe sisi kwamba chochote kizuri kinachofaa kwa taifa kisiingizwe siasa, na kama ni siasa basi iwe ni siasa za kufaa nchi yetu.
Naam. Na bila shaka kutokana na hilo swala sasa, upinzani ambao unaongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Bwana Raila Odinga wamesema kwamba atafanya maandamano siku ya tarehe 7.
Raila tarehe 7, naam.
Tarehe 7 ambayo ni siku ya Jumatano kesho kutwa, na vile vile tarehe 12 ambayo nadhani kwamba ni siku kuu, watakuwa vile vile wanafanya maandamano katika uwanja wa Kamukunji ama itakuwa wapi?
Kamukunji wanasema.
Na Kamukunji. Naam. Bila shaka na hilo basi swala ndilo linatupeleka katika swala lingine ambalo tunalizungumzia sasa ni haya maandamano ambayo yamepangwa na upinzani Azimio One Kenya. Na katika mtandao wa Twitter tumeuliza hili swali mtazamaji kwa faida yako. Je, umeridhishwa na mpango wa upinzani wa maandamano ya kuwatetea makamishna wanne wa IEBC? Je, umeridhishwa na mpango wa upinzani wa maandamano ya kuwatetea makamishna wanne wa tume ya IEBC, ambapo hapa tunawazungumzia the Cherera 4? @NicholasWambua_ kwenye Twitter, @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Jumbe zako nitakuwa nazisoma kabla ya kutamatisha taarifa zetu, lakini niruhusu nisome jumbe mbili tatu kabla tuelekee kwenye mapumziko. Naam, bila shaka Justus Bin Ngonde yasema Masit na Wanderi may be pardoned after the exit of Cherera and Nyang'aya. Kamu Kinyanjui yasema honestly the Right Honorable Raila Odinga should advocate for matters that really matter to Kenyan people rather than putting his supporters against the government. Hapa anapinga maandamano ya Azimio One Kenya. Stanley Wambugu yasema hapana, baba should just go home. Maoni yake hayo. Aha, Kenneth hapa ametuma ujumbe ambao ni kidogo kidogo ni wa uchochezi, sitausoma. Na James Mburu yasema this country is bigger than the four OPEC commissioners. Na neno OPEC nadhani kwamba limetumika sana. Haya, hebu nisome la mwisho hapa, ama ujumbe wa mwisho mbili. Na Mzalendo Kamili wasema la, sijaridhishwa na huu mpango wa Raila Odinga, lakini kwa sababu hicho ndicho kipawa chake cha maandamano, basi hana budi. Anasema kwamba amezoea maandamano. Sitasoma mengine ambayo ameandika pale. Niruhusu nisome wa mwisho hapa.
Kijana ya Lumumba yasema niko na imani kubwa sana kiongozi Raila Odinga hata postpone maandamano hayo kwa sababu nimejipanga hadi nimeomba ruhusa kazini ili niweze kuhudhuria. Mtazamaji, zidi kutuma jumbe zako kwenye mtandao wa Twitter @NicholasSombua_, @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV. Sasa jumbe zingine nitakuwa nazisoma muda si mrefu nikirudi. Lakini kwa sasa mtazamaji, hebu niruhusu tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuwa narudi na huu mdahalo kwa kina zaidi, tuendelee kuchanganua masuala ambayo yamepanga muungano wa Azimio One Kenya kuhusiana na maandamano ya tarehe 7 ambayo ni siku ya kesho kutwa, tarehe 7 mwezi huu wa Disemba. Usibaki.
What I'm about to do, I'm sure nobody expected.
I want to give them an experience that they will never forget. Every performer has 40 hours of rehearsal booked.
With a band.
Eh.
Mimi niko worried. Siwezi taka ikuwe kama ile kitu kama Fyre Festival.
Na kuna ngoma mpya zina come before Soulfest pia, so
Like, hii Soulfest lakini itahitaji faster changeover.
An artist's worst nightmare, it happened.
We're really in the business of selling emotions, it seems.
Hata sikujua kama kulikuwa na kitu kama hiyo ati oh, kuna bo.
Wameanza kutupa mavitu sasa, hii ni scary mazee.
Finally, everything is sorted out.
Roman was here earlier. He was asking questions about Gabriel. What? All we need is to make Gabriel disappear.
You better watch yourself, Derek.
No, what the heck did I do to you?
Come on, don't play innocent with me, Derek. You've been teasing Gabriel and me a lot, all right? Don't forget I'm still your boss.
Sorry, I just can't help it.
And why not?
Forever my love.
Go is about thriving, reaching for the stars. It's about exploring new ideas, securely and safely from the palm of your hands. It's go time with M-Pesa Go.
When France won the World Cup in 1998, defender Lilian Thuram was one of the key players. Now, as France shapes as a contender for the 2022 World Cup, another Thuram figures to offer a helping hand. That hand comes from Marcus Thuram, son of Lilian and aiming for his own World Cup success.
New Sensodyne Repair and Protect with Deep Repair. It's a huge game changer for me. The science is pretty amazing because it really goes deep inside the tooth and repairs tooth sensitivity. It's going to improve the quality of my life in a big way.
So beat ikidrop bidi na sifu proper na kaa unasikia hii weni wako prosper. So weka tick, confirm na mimi weka tick, ka unapumua weka tick, amekuamsha weka tick.
Hey, I go by the name Jabidi aka Shoot Satan. Na manze kupata hii song weka tick asiyesikiza tune ni very simple. Una dial *811*851# na utakuwa manze umepata hiyo song. Sikiza na Nation, supporting local talent. Au si?
Qatar became the first Arab country to host the biggest soccer tournament globally. We look at what it takes to become a World Cup host country. Africa has hosted the World Cup only once in 9 decades. We examine the continent's potential for another chance. And we also look at the participation of women in global peace processes.
Crystal Rivers Residences, the future of fine living.
We know your flavor, and that's how you inspire us to always deliver the best quality meals made fresh with locally sourced ingredients. Galito's, bold African flavor. Get the Galito's Hot Box and a 500 ml Coke soda at just 699 Kenya shillings.
Naam, mtazamaji kwenye mtandao wa Twitter mara tena na kukumbusha kwamba nimekuuliza, je, umeridhishwa na mpango wa upinzani wa maandamano ya kuwatetea makamishna wanne wa tume ya IEBC? Je, umeridhishwa na mpango wa upinzani wa maandamano ya kuwatetea makamishna wanne ya tume ya IEBC? Mtazamaji, kumbuka kwamba tayari wawili ambaye ni Juliana Cherera na ambaye ni naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC amejiuzulu, pamoja na kamishna mwingine Bwana Nyang'aya amejiuzulu vile vile. Na katika mtandao wa Twitter bila shaka pale naona kwamba watu wametuma jumbe nyingi tu, ni ruhusu kidogo nizisome jumbe mbili tatu. Mluya yasema maandamano sio ya kutetea makamishna wa IEBC, la hasha. Kamukunji tutakuwa na mkutano ambao misingi yake ni uongozi ovyo wa Rais William Ruto. Nusu ya mawaziri ni watu wake. PS vile vile hata nyie tunawaalika Kamukunji tusemezane. Tutakuwa tuko kule sie kama una habari kukava. Naam, bila shaka kwa hivyo kama unataka jitokeze tuone hali itakuwa namna gani. Rais William Ruto tayari amesema kwamba atahakikisha kwamba usalama upo wa kutosha, hasa kuhakikisha kwamba mali ya wananchi ambao hawana hatia haitaharibiwa. Tutasubiri tuone itakuwa namna gani. Uncle Lau yasema mimi sitawajibu, we stay private. Aha, tusalie vivyo hivyo. King Ruto yasema mzee kubali kuondoka kwenye stage. Hapa nadhani kwamba namzungumzia Raila Odinga. Aha, niruhusu nisome wa mwisho ujumbe kisha bila shaka tuingie katika mazungumzo haya. Patriotic African yasema kidemokrasia hamna tatizo. Aha, kidemokrasia hakuna tatizo. Njia mwafaka za usalama na ulinzi wa mali ya watu zafaa kutiliwa mkazo. Nadhani kwamba ndilo swala ambalo amekuwa akilizungumzia sana Rais William Ruto kuhusiana na usalama wa mali za watu. Rafael Obonyo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, na vile vile tunaye meja mstaafu Mwithi Peter Sami ambaye ni mtaalam wa mambo ya uongozi na siasa pamoja na usalama. Obonyo, tangazo la Azimio One Kenya kuandaa maandamano siku ya Jumatano tarehe 7, na tukijua historia ya maandamano humu nchini, mara nyingi huwa si maandamano ya amani. Kuna vurugu inaingilia humu na kule, watu kurusha mawe, maaskari, maafisa usalama kurusha vitu za machozi. Pengine ukijaribu kuangalia wakati huu ambao Azimio wametangaza maandamano ya tarehe 7, hisia zako kuhusiana na maandamano hayo?
Mwanzo niseme kwamba kikatiba na kisheria wanaazimio ambao pengine tuseme ni pinzani wana uhuru kama Mkenya mwingine yeyote, wana uhuru wa kufanya mikutano kama ile, kwa sababu tukiangalia katika katiba ni ile vipengele katika sura ya 4 zinatueleza kwamba zinatupa uhuru wa kukutana, kufanya maandamano na hata kuikosoa serikali.
Naam. Na haki. Naam. Naam.
Hivyo mpaka hapo Azimio na wale wengine wote ambao wanapanga kukutana tarehe 7 wanafanya jambo ambalo ni sawa na ni la kisheria na ni jambo nzuri katika demokrasia. Lakini tunapoangalia tulikotoka, tunafahamu kwamba pia kwamba tusipo jiwajibisha vikamilifu, masuala kama yale maandamano yanaweza kuleta pia fujo. Na hivyo katiba inasema kwamba lazima tuhakikishe kwamba mikutano kama ile sio ya kufanya uchochezi, sio ya kuleta fujo na vita. Kwa hivyo ni jukumu la Azimio na bila shaka serikali kuhakikisha kwamba mikutano kama ile na maandamano ambao wanapanga ni ya amani. Kuhakikisha kwamba wale ambao wako pale sio hawako pale kufanya fujo, hawako pale kuharibu mali ya watu. Lakini mazungumzo ya kuhakikisha kwamba demokrasia yetu inaendelea mbele lazima iendelee kupitia kwa serikali na pia kwa zile kwa vyama kama Azimio.
Naam.
Tungelipenda sana kama wananchi ikiwa serikali na wanasiasa wangeweza kujadiliana, kwa sababu bado ni mapema sana kuanza kufanya mikutano ambayo yanaweza kutoa ramsha na kutoa fujo. Ingekuwa ni afadhali kama viongozi wale wawili, na walisema hao wenyewe wakati wa kampeni, Raila na pamoja na sasa Rais Ruto, kwamba watajadiliana waone ni njia ipi Ingawa yule atashinda, watakubaliana ni njia ipi nzuri kupeleka nchi yetu mbele, lakini inaonekana wote wanaenda njia tofauti, na hivyo kidogo hiyo ni tatizo. Na hasa tukiangalia kwamba wakati huu kuna wengi ambao hawana njia ya kujimudu, nafasi za kazi.
Naam.
Vijana ni wengi pale ambao hawana njia ya kujimudu. Kwa hivyo mikutano kama ile haitaleta tu wale ambao ni wale wanafuata wale wanasiasa, lakini pia italeta wale vijana pengine hawana kazi na wanatafuta njia tofauti ya kuhakikisha kwamba wametoa ramsha ama wametoa fujo ili waweze kupata njia moja au nyingine ya kujimudu. Kwa hivyo lazima tufikirie sana, na zaidi wale viongozi wawili lazima wafikirie sana, wajue ni njia ipi tunaweza kutatua shida ambazo zipo. Na hasa katika hili swala la makomishna, tukiangalia zaidi njia, mimi sio mshauri wa rais, lakini ningekuwa na nafasi ya kumshauri rais, ningesema kwamba haitoshi wale makomishina wanne kutolewa ama kutoka.
Naam.
Tukiangalia mwaka wa 2013, Supreme Court, koti kuu, ilisema kwamba IEBC inafaa kutekeleza masuala fulani ili kuhakikisha kwamba uchaguzi zinazokuja ni wa huru na haki na kwamba tupati matatizo kama yale ambayo tuliyopata. Lakini kila baada ya uchaguzi huwa tunafanya nini? Tunafunga ile ripoti na tunaendelea na shughuli zetu. Ukiangalia uamuzi wa koti, koti la Koome, koti kuu, uchaguzi uliopita, pia ilisema kwamba ni muhimu kwamba tume la uchaguzi ihakikishe kwamba wamechukua hatua fulani kuhakikisha kwamba hizi shida ambazo tunapata kama tulivyoona hazitatokea tena. Lakini sasa pengine hatufanyi hivyo, tunatoa wale wanne tu. Hiyo nadhani ukiniuliza mimi kwa pande yangu haitasuluhisha ile shida kubwa ambayo tuko nayo katika ile tume. Kwa hivyo ni lazima tuende zaidi ya hapo na tujiulize ni njia gani ya kuhakikisha kwamba lile tume litakuwa ni tume ambayo wakati itatoa ripoti yake kila mtu atakuwa anasema tunaridhika, ingawaje sehemu fulani ama sisi hatukushinda, sote tunaridhika kwamba it is a credible and competent. Na Supreme Court imetoa ushauri wa namna hiyo. Kwa hivyo mimi nasema zaidi ya yale ambayo yamependekezwa na tume katika na jopo katika bunge na yale ambayo tribunal itafanya kuhusu wale wanne, basi lazima tuende zaidi ya hapo na tujiulize ni njia ipi ya kuhakikisha kwamba hili tume ambalo tuko nao la uchaguzi itakuwa ni tume ambayo uchaguzi zinazokuja, kwa sababu ile iliyopita imepita, lakini uchaguzi zinazokuja zitakuwa ni uchaguzi ambazo sote tutakubaliana walioshinda na walioshindwa.
Kwa hivyo unaposema kwamba isiyo kama ni kuwaondoa, tunamaanisha kwamba waondolewe kisha.
Kwa sababu kama ni kuwaondoa tu basi tutaondoa na kisha tutaweka wengine. Lakini kama hatutahakikisha kwamba tumetatua lile shida ambalo liko pale, kwa mfano koti kuu katika uamuzi iliyofanya mwezi Septemba kwa masuala ya uchaguzi ilisema kwamba kuna shida ya, kwa mfano, mwenyekiti kuwa na nguvu zaidi ya kufanya uamuzi fulani fulani. Ni muhimu tuhakikishe kwamba kuna guidelines fulani ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba wakati ambapo mwenyekiti anazungumza, anazungumza kwa niaba ya tume, sio kwa niaba yake peke yake. Pia ilisema kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba kuna njia mwafaka ya kuleta maridhiano na kuhakikisha kwamba hakutakuwa na kama tulivyoona wakati uliopita kwamba kuna makomishina watatu wamekubaliana na wanne hawajakubaliana. Hakutakuwa na mambo kama hayo. Lakini unaona hatujabuni jopo la kuhakikisha zile pendekezo ambazo zilitolewa mwaka 2013 na mwaka 2022. Kwa hivyo mimi nasema kwamba haitoshi tu kubadilisha watu na sura katika tume.
Aha. Naam.
Ni muhimu sana pia tuangalie ni njia ipi ambavyo tunaweza fanya lile tume liwe bora zaidi. Kwa sababu hiyo ndio shida tumekuwa nayo, na sio wakati huu peke yake, sio mara ya kwanza tunaona makomishna wakitolewa ofisini.
Naam.
Wakati ule mwingine bila shaka ni ilikuwa ni former prime minister ambaye alikuwa anasema wale makomishna watolewe.
Naam.
Lakini wakati huu tunaona ni serikali inasema hawa makomishna wanahitaji kutolewa, or rather wabunge ambao wako katika serikali.
Ah. Aha. Naam.
Kwa hivyo shida ni kubwa zaidi ya wale ambao wako pale, makomishna.
Shida ni ile tume yenyewe, ni njia gani tunaweza kuhakikisha kwamba that tume ni credible na ni competent.
Mm.
Hiyo itatusaidia zaidi.
Kweli wajua, ukisema hivyo anakumbusha kwamba mtu hujikuna awashwapo. Kwa hivyo kama hapakuwashi uko sawa, pakikuwasha ndio wakati wa kukuna.
Kabisa. Haya, na ndio
Nadhani kwamba ndo hivyo kila wakati.
wanasiasa wetu wanavyofanya.
Meja mstaafu, katika masuala ya kiusalama pengine katika maandamano haya, manake kama alivyotaja ni kwamba si maandamano ya kwanza. Tumeshuhudia maandamano mara kwa mara ambayo hayajakwisha vizuri, watu kupoteza maisha, wengine kuumizwa, biashara kuharibika. Pengine katika swala la kiusalama, na umeisikia Rais William Ruto akisema kwamba mkitaka usalama tutawapa, tupeni ratiba yenu, mnataka kuandamana siku ngapi, kama ni kila siku ya wiki, na ni wapi mnataka kufanya maandamano yenu. Pengine katika swala la kiusalama unahisi pengine tuko sawa katika maandamano kama haya?
Wacha Nicholas nijibu swali hilo hivi kwamba swala la usalama ni swala ambalo liko na mizizi katika usalama wa taifa letu.
Kweli.
Na hivi sasa tunapoongea tuna shida kubwa sana ya usalama. Kisa na maana, vijana wetu hawana ajira, wamejiunga vikundi vingi vya kujaribu kutafuta ajira kwa njia ya mkato pasipo ufuataji wa sheria.
Kweli.
Wakati waziri wetu mpya Profesa Kindiki alipopewa jukumu la kuwa simamia Wizara ya Interior, amekumbana na changamoto nyingi sana za kiusalama.
Naam.
Sasa ikiwa tutaongeza changamoto hizi tena kupitia kwa maandamano, itakuwaje? Mwenzangu Raphael amesema, na kweli demokrasia tunahitaji, na ndiposa ukamsikia rais wetu Ruto akasema, mimi sina shida, tawapatia kila kitu mnachotaka katika hali ya usalama, lakini akasema nataka mali ya wananchi ifanye nini?
Naam.
Ilindwe. Kuongezea mali ya wananchi ilindwe, pia usalama wa maisha ya wananchi pia ni muhimu. Nafikiri pale kuna kipaumbele cha maisha ya kwanza.
Muhimu.
Pili, kutoka kwa tajriba hii ya haya maandamano, tangu tulipata uhuru, kabla ya uhuru tulipokuwa tukiandamana dhidi ya mkoloni, hali ilikuwa si nzuri. Watu walipotesha maisha na mali ya watu ikapotea, mashamba ya watu pia akataifishwa na wale walikuwa katika uongozi wakati ule. Basi swala la maandamano ni demokrasia ndio, lakini ni swala ambalo ni swala nyeti, nafaa liangaliwe. Na wacha nikwambie Nicholas, mimi nimehudumu katika jeshi miaka 34. Walimu nimefanya miaka 4. Na katika huduma zangu za jeshi na KDF nimekuwa katika nchi ambazo zimekosa nidhamu. Assignment yangu ya kwanza ilikuwa ni mwaka mmoja kule, hata Kongo tutakuja kuongea, nilikuwa kule Rwanda mwaka mmoja nikifanya shughuli za usalama kule. Na baadaye mwaka 2007 nikatumwa kule Eritrea na Ethiopia under auspices ya UNMI ambao ni Umoja wa Mataifa.
Naam.
Nikabeba bendera ya Kenya kama military observer mwaka mmoja kule, nchi zilikuwa zikipigana. Mimi nitaambia wananchi na waniangalie saizi kwamba utovu wa usalama katika taifa ni jambo moja baya sana. Sababu ukiangalia nchi jirani zile zimezunguka hapa na Kenya, tunafaa tusome kwa nchi jirani kama vile Somalia na nchi zingine ambazo zimekuwa na matatizo hata kama ni jirani, Ethiopia pale sasa unaona Tigray kule kuna shida.
Naam.
Sasa sisi wenyewe tunafaa tufanye vipi? Tujiepushe na masuala yote ambayo yanaweza kutatiza usalama wa taifa. Hususan hivi sasa ambavyo tumekumbwa na matatizo mengi sana, ukame, njaa, vijana wetu hawa hawana ajira, shule ndio hiyo nasikia imeongezwa bei.
Naam.
Sasa kutakuwa na shida, hali ya maisha imepanda juu, unga uko pale pale 210. Matatizo haya yote, ikiwa viongozi wetu hawa wawili, huyu Honorable Raila na rais wetu Ruto, wakiwa wataingia katika malumbano ya kisiasa, basi kutakuwaje na matatizo haya? Jambo ni hili, mimi kama mzee na wazee wale wengine ambao wameona mambo mengi katika taifa letu, ningependa tutumie maneno mawili Nicholas, ambao ni muhimu sana katika uongozi: hekima na busara.
Naam.
Hekima na busara. Na huyu Raila anayeleta maandamano, tumkumbuke historia yake, mazingira yake, filosofia yake, Ametoka wapi katika safari ya siasa?
Mhm.
Unaelewa? Ni mtu aliye na machungu. Kupoteza urais safari 5 si mambo mazuri ya kuzuia katika roho yake. Ni mtu tunayefaa tumchukue kama mtu ambaye kweli ni mzee, ametetea haki za demokrasia, amefika pale umri wake, tumuelewe vizuri, tuwe na busara. Na mimi nasema hivi, ndugu Nicholas na mwenzangu Rafael hapa, tunapozungumzia swala hili, wazee wa taifa letu wako wapi? Viongozi wa kidini, dini yote ya Kiislamu na Kikristo wako wapi? Viongozi wetu wa bunge la kitaifa, National Assembly, na viongozi wetu wa Senate wako wapi?
Naam.
Na wale washikadau wa kutoa advice kwa Raila pamoja na rais wetu wako wapi? Wale wa Raila wanafaa wamweleze Raila, sasa tumetoka, wananchi waliamka asubuhi na mapema wakipigwa na kipepo kile cha ubaridi, wakaenda pale kuweka ile kura yao ambayo ndio nguvu yao, ndio sauti yao pale kwa kidebe, wachague viongozi wetu. Hilo likafanyika, Nicholas, ndio? Lilipofanyika kukawa na shida pale Bomas.
Naam.
Pale Bomas Maulana Rabuka hakatuwezesha tukapita kile kipindi. Huyu Chebukati akatangaza, ni yeye akaridhika, rais akawa yeye ndiye mteule. Tukaenda kule akapewa sword, akawa ndiye rais.
Naam.
Sasa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ni Ruto. Tunafaa tumuunge mkono. Hajamaliza kipindi cha hata siku 100, Nicholas, hazijaisha, tunamkosoa kosoa hapa na pale. Sasa tunaenda wapi? Shida ni kwamba bado nchi ya Kenya hadi sasa kabla siku 100 ya uchaguzi bado tuko kwa mode ya campaign.
Siasa.
Umesikia wengi, Rafael ndugu yangu, wakiongea mambo ya 27. 27 inatokea wapi?
Tayari.
Huyo mwenye nguvu ambaye ni Mungu wetu muumba, anajuaje, wanajuaje atawafikisha siku ile 2027? Nasikia huko akisema 2027, sijui wanataka kwa governor, sijui 2020. Sasa ni wakati wa kufanyia watu kazi. Ni wakati wa kuunga serikali ya Ruto mkono. Vijana hawa wapate ajira. Hii Hustler Fund imeanza sasa. Tulielezwa nyinyi wenye taarifa za habari, mkatuambia sasa pametumika 2.9 billion, vijana wamechukua, ingawaje ni 500, ni pesa zile hawakuwa nazo, wazizalishe wajisaidie.
Naam. Naam.
Hatujaona, tunaendelea sasa, tumeanza malumbano. Mimi nasema hivi kwa ufupi,
Meja mstaafu, najua wewe pengine si hasla, sijui. Lakini sijui kama umejaribu kupata hizi hela.
mimi si hustler, lakini hii hustler ni relative.
Umejaribu kuzipata?
Nimejaribu kuzipata, sijazipata zile, lakini mimi nimezikataa kwa njia moja, si kwa ubaya, kwamba mimi kidogo Maulana ameridhisha anajitosheleza. Ikiwa nitachukua ile 500, yule dada yangu hatakuwa na ile nafasi. Na ni mgao 50 billion kwa 50 million Kenyans ni pesa kidogo sana. Sijazidharau, tumpe hongera huyu Ruto afanye kazi. Hilo ndilo nasisitiza kama mzee na senior citizen wa taifa hili letu.
Naam.
Hawa wengine nikirudia, nikimalizia, huyu Raila, swala la usalama narudia pale sasa, ndio nikite mizizi kujibu swala lako.
Kwa haraka, kwa haraka.
Afanye hivi, awache maendeleo. Nicholas, Rafael hapa, uwezi ukapiga simu kwa Ruto, kwa mheshimiwa wetu Ruto, uwezi ukapiga kwa Raila kumweleza mambo haya. Swala ni hili, kwa nini Raila asiweze kuongea na mwenzake? Yeye ni kiongozi, tumemchagua kwa njia za kidemokrasia, ni kiongozi wa upinzani na analipwa mshahara, si ndio?
Naam. Aha.
Na ametambulika. Sasa kwa ufupi, Ronald, kwa nini asipige simu waongee na mwenzake ambaye ni rais, wakae chini? Hizi hoja sita anataka kutueleza pale Kamkunji, sisi tutazitatua vipi?
Naam.
Hatuwezi sisi, hata tukienda ni uchochezi unaweza kuingilia pale. Tena Raila ampe nafasi kiongozi huyu aendeleze manifesto zake. Ikiwa atapita matarajio kwa kuvunja sheria, basi hapo pia kuna avenues za mahakama.
Naam.
Huyu Raila na wenzake, mimi si mwanasiasa, naongea kama mzee na kutoa wasaa ambao tukifuata sisi taifa letu litakuwa na usalama.
Naam. Naam. Asante.
Lakini mambo ya maandamano yataleta madhara makubwa ya kiuchumi. Investors watatutoroka, vijana watachukua nafasi kama vile Rafael amesema, wachukue nafasi hiyo ya kuwaibia watu na kuleta machafuko mengi, hali tuna chungu zima za shida nchini.
Naam. Meja. Kweli. Kweli nadhani akimtafuta atasema kwamba anatafuta handshake na amesema hataki handshake. Bwana Obonyo, pengine tukimalizia, na manake muda wetu umetupa kisogo sana, tunafaa kutoka na 50.
Tayari.
Nadhani kwamba Tumemsikia Gachagua akisema kwamba kwanza walete wana wao. Kalonzo ambaye yuko kule Yala, kuna Winnie na wengine ambao wamepewa nafasi kubwa kubwa za kiserikali kwamba wawe pale Kamukunji mbele kabla wananchi. Katika sekunde 10 peke yake, niambie kama unahisije kuhusiana na hili kwa haraka. Sekunde 10 tafadhali.
Mwanzo tu ni kusema kwamba wanasiasa ni lazima wakuwe waangalifu sana matamshi yao.
Naam.
Unajua, hilo ni jambo la kwanza. Upinzani na wale wako katika serikali ni lazima waangalie kwa makini yale ambayo wanasema.
Naam.
Pili, kwamba tusiingize familia katika mambo ya siasa.
Familia katika siasa kweli.
Unajua hakuna anayechagua kuzaliwa pahali fulani. Kwa hivyo kama wanasiasa wana malumbano alivyosema Meja, wajishike mashati yao wenyewe, lakini wasiingize watoto pale. Lakini cha muhimu kwamba ni sote tunataka maendeleo na tunataka kupiga hatua, na njia ya kufanya hivyo ni wale viongozi kuwa na hekima ilivyosemekana na pia busara.
Watasema nao pia familia wasiingie kwa siasa. Meja, tufunge tafadhali sekunde 10.
Mimi nafunga kwa kusema hivi, swala hili Nicholas, nilikuwa nimelizungumzia pale nikija kwa marafiki zangu, mmoja anaitwa Roland Okemwa na mmoja anaitwa Lucy Meliane pale Olelisa, ambao wanafanya kazi nzuri ya kutupatia maji kule ninatoka Korongai.
Naam.
Wakasema kwamba swala la watoto kila mtoto wa Mkenya ana haki, ikiwa atapita vile vigezo vya wao kupata kazi, hamna shida, hatuwezi kuwafungia nje.
Naam. Hamna tatizo. Kweli.
Jambo la mwisho kabisa, tafadhali maandamano tuyawache, na ikiwa itabidi yaandamanwe, yeyote aliye katika yale maandamano awe na subra, awe na subra, asimuumize mwenzake, asiibe kitu cha mwenzake, waongee mambo yao vile wamepewa uhuru na ruhusa na amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wetu, na tumuombee vizuri, tuache malumbano.
Naam. Naam. Asante Meja, asante Meja mstaafu Mwithi. Naam, bila shaka umesema mambo ya maana sana, lakini vile vile kama tulivyosema ni kwamba nao pia kama wataki kuhusishwa katika mambo ya siasa waache siasa.
Ache siasa.
Asante Meja mstaafu Mwithi Peter Sami ambaye ni mtaalamu wa mambo ya uongozi, siasa na usalama na vile vile ni mwalimu, na vile vile tumekuwa naye Rafael Obonyo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa.
Asante, shukrani.
Nasema asanteni sana kwa kuja kujiunga nasi, kuzungumza nasi katika kituo halisi, kituo cha NTV. Asanteni sana mtazamaji, huo ndio mwisho wa mdahalo wetu kwa siku ya leo, mwisho wa NTV Sasa. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua. Muda si mrefu nitakuwa naingia uwanjani kuanzia mwendo wa saa 7 hivi, na bila shaka kuingia katika kitengo kingine, kitengo cha habari za siku kwenye NTV Adhuhuri. Usibanduke.